إخوة الإسلام والإيمان، إن موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: هل حدد الإسلام للربح نسبة معينة؟ Khutba yetu ya leo kichwa chake cha habari kinatuambia, je, Uislamu umeweka kiwango maalum cha faida katika biashara? Je, Uislamu umeweka faida maalum, kiwango maalum cha faida katika biashara? Hii ndio khutba yetu ya leo, ndugu zangu Waislamu. Wasanantaliq alyawma ma'a ayatin wahidatin fil Qur'ani alkarim. Nataka muqaddima wa khutba yangu iwe aya nambari 275 katika sura ya pili, Suratul Baqara. Nataka leo niwathibitishie ya kuwa Uislamu ni dini ya biashara. Uislamu ni dini ya kufanya biashara. Uislamu ni dini iliyoruhusu kufanya biashara. Naam, hivi ndivyo ilivyo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika aya hii nambari 275 Al-Baqara, Allah anasema wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Wa ahalla Allahu al-bay'a, na Allah amehalalisha biashara. Naam, Allah amehalalisha kuuza na kununua. Allah amehalalisha biashara kwa ujumla, biashara zile ambazo ni za kisheria na biashara za halali kwa kufuata sheria, kanuni za Uislamu katika kuiendea biashara. Naam, wa ahalla Allahu al-bai'a, na Allah amehalalisha biashara jamani. Wa harrama riba, na ameharamisha riba. Katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala amehalalisha na ameharamisha, amehalalisha biashara na ameharamisha kufanya au kujihusisha na masala mazima ya riba. Ndugu zangu Waislamu, hal haddada al-Islam au hal wada'a al-Islamu lirribhi fi tijarati nisbatan muayyana? Je, Uislamu umeweka limits katika kupata faida katika biashara? Je, Uislamu umewekea mpaka faida katika biashara, au hili Uislamu umeliacha kuwa ni maelewano, maridhiano, makubaliano baina ya muuzaji na mnunuzi? Naam, bila ya shaka Uislamu umejalia jambo hili. Kwanza jambo liwe lile la maridhiano baina ya muuzaji na mnunuzi, lakini pia utazame hali halisi ya watu na soko kwa ujumla. Katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Ibn Majah katika sahihi yake, hadithi nambari 1792, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, innamal bai'u an taradin, hakika si vinginevyo biashara ni maridhiano, biashara ni makubaliano na biashara ni mawafikiano. Hivi ndivyo ilivyo ndugu zangu Waislamu. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kana nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam fi sigharihi ra'iyan lilghanam, utotoni alikuwa akiajiriwa kwa kuchunga mbuzi. Naam, utotoni mwake alikuwa muajiriwa, alikuwa anajituma. Pamoja na utoto wake na udogo wake, alikuwa akichunga mbuzi katika milima ya Makka kwa kupewa chochote kitu. Lakini na alipokuwa mkubwa, bal kana nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam tajiran fi Kibari. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mfanyabiashara mzuri sana katika ukubwa wake. Alipokuwa amebaligh mpaka miaka 25 na kuendelea, Bibi Khadija radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha alimwajiri na akawa ni miongoni mwa vijana wake wanaofanya biashara, naye akawa anafungia safari biashara. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na shida za usafiri wakati huo, ama ukodishe ngamia au ukodishe farasi, alikuwa akitoka Makka na kwenda hadi Sham litijara, kwa ajili ya biashara. Hivi ndugu zangu, tunapaswa sote Waislamu kujituma, kujiongeza na sote kufanya biashara kuliko kuwa omba omba. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, alyadu alulya khairun min alyadi sufla, mkono ulio juu siku zote, mkono wa kutoa siku zote ni bora kuliko mkono wa kupokea. Bali yeye anasema, ma akala ahadun ta'aman khairan qat min an yakula ahadukum min amali yadihi au kama jaa an rasulillah. Anasema mmoja wenu hajapatapo kula chakula bora, chakula chenye kheri, chakula chenye baraka kuliko kula kwa kutumia mikono yake na jasho lake. Ndugu zangu Waislamu, leo nataka nikupeni habari njema kama wafanya biashara katika eneo hili la Kariakoo, ya kuwa Uislamu haujawafunga, Uislamu haujakuwekeeni mpaka katika suala zima la kupata faida katika biashara zenu. Naam, lam yuhaddid alislamu alarbahu fi tijara, Uislamu haujaweka mpaka maalum wa kupata faida katika biashara. Jambo hili Uislamu umelirejesha kwenu baina ya wauzaji na wanunuzi, na kwa kuzingatia hali halisi ya mazingira. Kwa mfano, mfuko wa simenti sasa hivi umepata kwa bei nzuri sana 13,500, 14,500, sema mpaka 15, sema mpaka 16. Ukija kuuza 20,000 hautopata wa kununua, kwa sababu urfu ya watu, mazingira ya watu, mazoea ya watu kwamba hii bei siyo bei ambayo inaingia akilini. Lakini Uislamu unakwambia ikiwa muhusika mnunuzi ameridhia umuuzie kwa 20,000, hakuna tatizo kupata nusu kwa nusu faida katika biashara yako, ili mradi muwe mmewafikiana wewe na yule mnunuzi wako. Aliulizwa mwanawachuoni mmoja mkubwa kabisa katika wanawachuoni wa Kiislamu, Suil al-Allama al-Usuli al-Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullah wa rahimallahu jamia ulamaina al-ajilla. Mwanawachuoni huyu ndugu zangu ni miongoni mwa wanawachuoni wanasheria wakongwe katika Uislamu. Allah amrahamu yeye na awarahamu wanawachuoni wote wa Kiislamu waliotangulia mbele ya haki. Na Allah atuhifadhie, atulindie, atuwekee mashekhe na wanawachuoni wote wa Kiislamu walio hai. Tuseme amin. Ameulizwa juu ya je, ni dhambi kupata faida kubwa katika biashara yako? Sikiliza maneno yake mazuri kabisa, alisemaje? Anasema famata radiya almushtari bithaman, wakati wowote ule mnunuzi akiridhia, mnunuzi akiafik, mnunuzi akikubali kununua bidhaa ile kwa thamani ile, muda wa kuwa mnunuzi amekubali, washtara bihi, na akakubali kununua bidhaa yako hiyo, fahuwa jaizun, ni halali, inajuzu, inasihi, wala haujapata dhambi wewe kuuza kwa thamani ile kwa mnunuzi wako. Walau kana rabiha albai'u fihi kathira, hata kama muuzaji akapata faida nyingi katika kuuza bidhaa ile.
Uislamu hauna kisokoro kwinyo na wafanya biashara, wala haujawabana wafanya biashara, bali Uislamu umeweka sheria maalum, Uislamu umetoa maelekezo maalum katika kuuza na katika kununua. Ndugu zangu Waislamu, ikhwata lislami wal iman, hivi ndivyo alivyosema mwanawachuoni huyu, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, innamal bai'u an taradin, hakika si vinginevyo biashara ni maridhiano, biashara ni makubaliano na biashara ni mawafikiano. Lakini pia ilipata kuulizwa jopo la wanawachuoni, walidhalika lamma suilat allajna ad-daima lilbuhuth alilmiyah walifta fi almamlakati alarabiyah as-saudiyya, jopo la maulama wafanya research na watoa fatwa katika nchi ya Saudia, walipoulizwa an haddi ribhi fi lbai'i, je, kuna mpaka maalum wa mfanya biashara kupata faida au anaweza akapata faida vyovyote vile atakavyojiongeza na atakavyowafikishwa na Mola wake? Katika fatwa mjaladi wa 13, fatwa lajna daima, ukurasa wa 89. Sikiliza wanawachuoni sasa, jopo wanasema yajuzu liman ishtara bida'atan litijarati an yabi'aha biakthara min thamaniha halan au muajjala, inafaa, inajuzu, inasihi, ni halali kwa mtu aliyenunua biashara kisha akauza, aliyenunua bidhaa kisha akaiuza kwa thamani kubwa kabisa, iwe amepata kwa keshi au ameuza kwa kupatiwa kidogo kidogo. Hivi ndivyo wanavyosema wanawachuoni. Kisha wakaja wakahitimisha wakasema, wala na'lamu haddan yantahi ilayhi fi ribhi lakini at-takhfifa wat-taysira huwa alladhi yanbaghi. Wakasema jopo hili hatujapata kuona popote pale katika Uislamu na katika vitabu vyote ya kuwa Uislamu kuwekea mpaka maalum faida katika biashara. Hili wanasema halipo, lakini ni juu ya wafanya biashara kufanya takhfif na kuwapa watu wepesi wa hali ya juu. Naam, wafanya biashara wa Kiislamu popote pale mulipo duniani, msikilizeni mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyosema. Anasema yassiru wala tuassiru, jamaa fanyeni wepesi na wala msifanye ugumu. Lakini pia katika hadithi nyingine iliyo sahihi kabisa anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, innama bu'ithtum muyassirin, innama bu'ithtum muyassirin, hakika si vinginevyo nyinyi umma wangu mmeletwa duniani ili muwafanyie wenzenu wepesi na wala msiwafanyie ugumu na wala msiwakomoe. Kupitia katika khutba hii na ushahidi niliyoutoa mbele ya hadhara yenu hii tukufu, isiwe sasa ni kama vile tumetoa rungu kwa watu, kuumiza wanyonge, kuumiza maskini wa Mungu. Uza ili upate riziki, lakini pia uweze kuendeleza biashara yako na si uweze kukomoa au kuwaumiza wenzako. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema rahimallahu rajulan samhan idha baa au ishtara. Allah amrahamu mtu ambaye anapouza anakuwa simple, anawafanyia wepesi watu, na hata anaponunua pia anakuwa anawafanyia, anakuwa mwepesi au kuwafanyia wepesi wenzake. Naam, ndugu zangu Waislamu, Qur'ani tukufu imetukataza kuliana mali zetu, kudhulumiana mali zetu, kufanyiana khiana katika mali zetu. Qur'ani tukufu imeruhusu pahala pamoja tu mtu kula mali ya mwingine. Katika aya nambari 29 Suratu Nisa. Msikilize Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema katika kuambia Waislamu: ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, enyi mlioamini msiliane mali zenu kwa dhulma, yani kundi lisile mali ya kundi lengine kwa dhulma. Wakati gani sasa unapaswa kuchukua pesa ya mwenzako? Allah anasema illa an takuna tijaratan an taradin minkum, isipokuwa kwa biashara ya kuridhiana baina yenu. Hadithi katika Sahihu Ibn Majah inathibitisha ya kuwa biashara ni makubaliano, biashara ni maridhiano, na aya ya Qur'ani pia inasema isipokuwa kwa biashara ambayo nyinyi mtaridhiana kwayo. Naam, ikhwata alislami wal iman, huu ndio Uislamu na hivi ndivyo walivyokuwa mitume wa Allah jalla fi ulah. Musa alayhi salam kana najjaran, alikuwa fundi seremala, lakini Daud alayhi salam alikuwa ni fundi chuma. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mfanya biashara hata baada ya kutumwa kwake. Naam, wakati wa hijra Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu ardah, Mtume alipomfuata nyumbani kwake jua la utosini, aliposikia hodi ya Mtume akasema, Mtume hajaji muda kama huu kwangu, kutakuwa na dharura nzito. Alipompokea Mtume akaingia chumbani kwake, Mtume akasema, nani tunaye chumbani, tuko peke yetu? Abubakar akasema, mimi na wewe na mabinti zangu Asma na Aisha, hao ni watoto wako ya Rasulullah. Sema usiwe na wasiwasi, hawezi kutoboa siri yako. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Kipi kilichomleta Mtume Muhammad wakati wa jua kali, kipindi ambacho alikuwa hamtembelei mtu, jua la utosini? Kipi sasa na ni yapi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamwambia Abu Bakar, ya Aba Bakar, udhintu liya bilhijra, nimepewa idhni sasa nihame rasmi, niuache mji wa Makka, na nimeambiwa mwambata wako, rafiki yako wa kutembea na wewe, pete na kidole na wewe, besti wako ni Abu Bakar. Aisha anasema sijawahi kumwona mtu analia kwa furaha isipokuwa siku hiyo nilimwona baba yangu Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah akitokwa na machozi kwa furaha, anasema as-suhbatu ya Rasulullah, yani mimi leo nimechaguliwa rasmi kuwa ndiye naitembea na wewe katika kipindi kigumu kabisa, kipindi ambacho mtume anatafutwa na maadui. Makuraish wakaweka vijana 40 mashabab kutoka katika kabila 40, na kila mtu alipewa panga lake ili damu ya Muhammad ienee kwa watu wote 40, kwa makabila yote 40. Ukoo wa Muhammad hautoweza kupambana na zile koo 40 ambazo zimechangia kumuua Muhammad. Yani Allah amejua Abu Bakar ana kifua, Abu Bakar ni mkweli, Abu Bakar ana uchungu na mtume, akamwambia huyu ndo rafiki yako, hatakuuza huyu, nenda naye huyu. Abu Bakar akasema, ya Rasulullah, kama nilikuwa naotea tayari nimekwisha andaa wanyama wawili, vipando viwili kwa ajili yangu na kwa ajili yako, hawa wako tayari. Mtume akakataa kuchukua kipando cha Abu Bakar bure, akasema innama bithaman, ninanunua kwako.
Hii ni dalili tosha kuwa hakuwa mtume wa dezo, hakuwa mwenye kupenda cha bure. Alikuwa anafanya biashara zake, alikuwa na yeye anajituma, na alikuwa na pesa zake, na ndio maana akamwambia Abubakar, ninanunua. Wakavutana, Abubakar akasema, yaisha ya Rasulullah, nunua, maana mtume kashatoa amri, utafanyaje sasa? Na kuna ushahidi mwingi tu, mtume mwenyewe alishatoa pesa zake mfukoni akanunua vitu mbalimbali. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, nataka nikuhitimishieni khutba yangu kwa kisa hichi cha kimataifa, kwa kisa hichi cha kusisimua, kwa kisa hichi cha ajabu, ili wafanya biashara wa Kiislamu waweze kufaidika. Kisa cha sahaba Urwa al-Bariqi. Sahaba huyu alikuwa ni hodari wa soko, yani kwa lugha ya sasa jamani, ni mtoto wa mjini, ni mtu wa kujiongeza. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika Sahihu al-Bukhari, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ba'atha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Urwata al-Bariqi fa'a'tahu dinaran liyashtariya lahu biha udhiyatan au shatan. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja alimuita Urwa al-Bariqi, alimpa dinar moja, akamtuma aende akamnunulie udhiya, kichinjo. Na katika riwaya nyingine alimpa dinar moja ili aende akamnunulie mbuzi mmoja. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anajua ya kuwa hali ya soko mbuzi mzuri ni dinar moja. Kwa hivyo katoa dinar moja akiwa anatarajia mbuzi wake mmoja. Urwa akajiongeza, akaizungusha ile dinari ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sikilizeni vizuri sana huyu mfanya biashara alivyokuwa mwaminifu, mwadilifu, lakini alivyokuwa ni mtu wa kujiongeza kweli kweli. Fashtara Urwatu bihi, fashtara Urwatu bidinari shataini. Urwa akanunua kwa ile dinar moja mbuzi wawili. Na kuna riwaya katika Jami'u Tirmidhi inasema aliponunua mbuzi mmoja kwa dinar moja, alikutana na mtu katikati ya soko akamuuzia yule mbuzi kwa dinar mbili. Almuhim, Urwa akaizungusha ile dinari ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisha fabaa ihdahuma bidinar, akapata mbuzi wawili, kisha akamuuza mbuzi mmoja kwa dinar moja, akawa amebakiwa na mbuzi mmoja na dinar moja. Akafunga safari, sasa anarudi kwa yule aliyemtuma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faata au thumma ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bishatin wa dinar, kisha akamjia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa na mbuzi mmoja na dinar moja. Faqala ya Rasul Allah, akasema ewe Mtume wa Allah, hadha dinarukum, dinari yako hii hapa, wa hadhihi shatukum, na mbuzi wako ndio huyu hapa. Vijana wengi leo mjini hapa akishaizungusha kile kilichopatikana, shekhe anachikichia, anakwambia mjini shule nimejiongeza, shekhe ni fikra zangu, ujanja wangu, akili yangu, kwa hiyo kilichozidi cha kwangu. Yeye alinipa dinar moja, shida yake mbuzi mmoja, na mbuzi bei yake ni dinar moja. Kwa hiyo anamrejeshea muhusika dinari yake, alafu mbuzi wake, alafu dinara anaichikichia. Kufanya hivyo ni makosa, kwa sababu hamjakubaliana ufanye hivyo na yule bosi wako aliyekutuma. Vijana mnatuuliza sana, shekhe, nimejiongeza nikabagain Kilichobaki changu, sheria inasema sio cha kwako, ni cha muhusika, mpelekee, mwambie nimejiongeza. Angalia Urwa, ya Rasulullah, hadha dinarukum, hii hapa dinari yako, wa hadhihi shatukum, na hii hapa mbuzi wako, mimi nimemaliza. Nawe kamwambia bosi, bidhaa hii hapa nimepigana na hii nyingine nimeirejesha. Na bosi kuwa na hikma, mkatie kijana yule, vijana hawatowadhulumu tena. Lakini ukisema safi sana, mtoto una akili sana, safi sana, ukazishikichia, akikaa sasa, nimetokwa na jasho, inakuwaje? Hakutegemea kama ingerudi chenji, singeniachia tu. Mabosi wakati mwingine wapeni asante vijana wenu ili waache kuwadhulumu. Na vijana kuweni kama Urwa, hadha dinarukum, hii hapa dinari yako, wa hadhihi shatukum, na hii hapa mbuzi wako. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akashtuka, hakutaka kupokea. Akauliza, fasalahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam, kaifa sana'ta, we Urwa, umefanya nini we? Umeifanyaje fanyaje hii dinar? Faqala Urwa, fahaddathtuhu alhadith, nikampa kisa chote. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaridhika juu yake, akamimina dua kwa Urwa, fadaa lahu bilbarakati fi bai'ihi, akanyanyua mikono mbinguni akasema, ya Rab, na kuomba umbariki huyu anapouza na anaponunua, mikono yake ibariki ya Rab. Masahaba na rawi alhadith wanakwambia, fakana law ishtara turaban la rabiha fihi. Urwa akaja kutokea kwa multi billionaire, chochote anachouza mpaka mchanga, faida kemkem kwa dua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisa hichi nimekileta pia uweze kufahamu ya kuwa Uislamu haujakataza kuweka faida zaidi katika biashara yako, ili mradi iwe makubaliano baina yako na baina ya mnunuzi wako, na uangalie hali ya soko, biashara isije ikadorora katika duka lako. Lakini Uislamu umehusia tuwe wenye kuwafanyia watu wepesi, tusiwakomoe watu na tuwahurumie wenzetu. Hii ndio ilikuwa khutba yangu ya leo, na insha Allah tumezungumza na Sheikh, siku nyingine nitakuja na khutba inayosema ukiuza biashara cash 500,000 na ukiuza biashara kwa kupewa kidogo kidogo, ukasema kidogo kidogo nipe 600,000, inafaa au haifai? Hii tutakuja nayo wakati mwingine kwa ruhusa ya Sheikh. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما، أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم يسر، اللهم يسر، يسر لنا أمورنا، اللهم يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم يا طبيبا بطبه يتداوى كل ذي سقم فنعم الطبيب. اللهم لقد عجز الطبيب فداونا، اللهم لقد عم الأمراض فنجنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.